Sitayaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu, maana wewe Bwana ungao yangu pande zote.
Wakati huu heshima yangu nimuinue mzee wetu wa kanisa Mheshimiwa Deo Sanga, mbunge mwenzangu, njoo lisalimie kanisa lako.
Nimewamisi sana kanisa, nawapenda na mama amewamisi sana. Mwezi wa 10, Mungu akimjalia uzima, wiki ya pili atakuwa kanisani nyumbani kwetu, aje wasalimu, na atakaa wiki 2 na nyinyi. Nawapenda sana. Lakini mama amezungumzia hapa juu ya msiba mkubwa ambao taifa limeupata. Naomba niseme kwa dakika moja. Naomba tumuombee sana rais wetu. Ana wakati mgumu, kwa sababu ndimi zetu kila mmoja ana maneno ya kusema. Simesikia maneno wanayosema, kila mmoja ana maneno ya kusema. Wakati wa msiba nikakumbuka wakati wa sekondari zilizopo nchini nyingi. Huko nyuma hatukuwa na sekondari nyingi, si ndio? Kila mmoja kwenye maeneo anayotoka. Serikali ilipoamua kujenga sekondari, baadhi ya watu walibeza kwamba zimejengwa nini? Yebo yebo. Hamkusikia maneno haya? Zimejengwa nini? Yebo yebo. Serikali ikasema tunaanza kujenga, tunaanza kuandaa walimu. Nini tunaanza? Tunaanza kujenga, na serikali ikaanza kujenga. Kwa hiyo tumuombee sana rais wetu. Sana. Ana wakati kwa maneno kwa ndimi zetu. Ana nia njema na sisi wa Tanzania. Kwa hiyo tumuombee. Mama, nilitaka niseme haya machache, lakini nimalizie kwa kusema kwa wale mnaokumbuka, wakati niko hapa, wakati mama anasema chukueni vipande vya karatasi, kila mmoja aombe kadri anavyotaka kuomba. Mnakumbuka nilikuja kutoa neno la shuhuda hapa. Mimi nikachana kipande cha karatasi nikaomba nini, kama mnakumbuka? Nimesahau. Nikaomba nini? Hapo nilikaa pale nikaomba, nikakiweka kwenye pochi yangu, na nikaendelea kuomba na kuhangaika. Nilipata sikupata? Nilipata sikupata? Nikaendelea. Alipokuja mama kuiwekea watu pale nyumbani, akasema utapata tena na tena na tena na tena. Nikachukua kipande nikaweka tena, nikiomba. Sasa nimepata tena na tena na tena. Kwa hiyo mama, sitasahau katika maombi. Wenzangu wakati wanashuhudia hapa wamesema maneno mazito sana, nilikuwa namsikiliza. Kwa hiyo mama, na sisi tutaendelea kukuombea.
Bunge iliyopita tulikuwa watano, sasa tumebaki sio wanne. Mary Mwanjelwa mnamjua, naibu waziri wa kilimo. Kuna huyu Mheshimiwa Deo Sanga pia mwenyekiti wa CCM mkoa wa Njombe. Kuna Mama Rwakatare, wote yani kutoka wapi jamani? Mlima wa Moto. Si lazima tumshukuru Mungu, lazima tumshukuru Mungu, si ndio? Amen.
Mheshimiwa, tunashukuru kuabudu nasi, sisi tumekumisi, lakini tumefurahi kukuona. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.